Sana katika Kipaza Sauti Jumatatu mpaka Jumatano 10 kamili mpaka 10:30. Bado mimi naendelea katika harakati za kumbukizi za Mwalimu Nyerere. Nilikuonyesha sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hii ni sehemu ya tatu. Niko na vijana wenzangu hapa, tunakwenda kujadili swala zima la jinsi gani vijana tunamuenzi Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere amefanya vitu vingi sana ikiwemo kupambania uhuru na ukombozi wa taifa letu hili hapa ambalo zamani kabla ya kuwa Tanzania tuliitwa Tanganyika mpaka pale tunapopata uhuru. Takriban miaka 22 sasa tangu ametutoka. Alitutoka mwaka 1999. Wengi wenu mlikuwa bado wadogo, mkiwa sasa hivi ndo mnapata historia yake kupitia vitabu. Mimi ni Junior Msongo, niko na Fredi Sike. Karibu sana katika dakika 30 za leo. Wacha niungane na wenzangu hapa tujadiliane swala zima la Mwalimu Nyerere katika kumbukizi zake. Ngoja mimi nikae vizuri bwana hapa. Ngoja mimi nikae vizuri hapa. Ngoja mimi nikae vizuri hapa. Shikamoo.
Marhaba.
Za kwako?
Alhamdulillah.
Nimeambiwa nikikuita mzee tutapigana kweli?
Upigia na nani? Mimi mzee kweli.
Wewe mzee kweli?
Sio mzee kijana.
Ah, mzee kijana. Wewe ina maana tukiwa kule kwingine unawazingua kweli wa mabwana wadogo.
Na wazingua kweli, sio mchezo.
Sawa.
Wananijua.
Wanakujua. Bwana, mimi leo nimeamua kusogea hapa. Tunalizungumzia kidogo kumbukizi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Naam.
Na hakika umeishi katika utawala wake.
Sana. Nimeishi katika utawala wake
Maana kwamba tunapata historia nzuri kabisa.
kidogo.
Haiwezekani ukasimama wakati una historia nzuri bwana. Bwana kiti hiki hapa. Karibu hizo. Kurba Sheikh, kurba. Kurba. Hey. Nini tena?
Uzee tena, uzee tena.
Uzee tena. Alete kahawa, tangawizi dawa, alete nini?
Tangawizi dawa.
Sheikh, lete tangawizi dawa hapa. Kikombe kikubwa kile. Lete kwa mzee wetu hapa. Tufanye mambo. Baba, sisi vijana, kwa mfano mimi wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anafariki, mimi nilikuwa darasa la 5.
Naam. Naam.
Sijaweza kupata utawala wake kuuangalia au nikaushuhudia, lakini nimesoma katika baadhi ya historia, na kama unavyojua ukitaka kumficha Mwafrika weka ujumbe kwenye vitabu. Hebu tuambie wewe uliyemuona na ukaishi katika utawala wake, ilikuwa kuwaje?
Tukimtaja huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye kipaji. Mtu mwenye kipaji cha kupendwa na wengi. Halafu tena alikuwa kiongozi bora. Alikuwa kiongozi mzuri ambaye ametuendesha mpaka leo hii. Marais wote wanafuata nyenendo zao. Nyenendo zake yule.
Sawa, kwa maana kwamba tunaishi katika njia ambazo yeye alizitengeneza.
Asilimia kubwa ndio hivyo. Kama ni kuongeza marais kuongeza, wanaongeza kidogo tu, lakini tuko katika njia moja.
Hebu niambie kitu gani wewe unakikumbuka licha ya kwamba kuwa mtawala bora, momenti gani, vitu gani, matukio gani wewe unayakumbuka alikuwa anayafanya? Sisi tumeyasoma kama vile Azimio la Arusha na vitu vingine, masuala zima ya ujamaa.
Ujamaa na kuwakusanya watu wawe wamoja mpaka Afrika, kuwakusanya wote wa Afrika tuwe kitu kimoja. Na alafu na haswa alitaka Kiswahili kienee Afrika yote hii, na ndio ilikuwa kampeni yake kubwa, na ndio ameshaanza anza, na alitaka Afrika yote iwe huru, na amepigania sana. Baadhi ya nchi amesimamia yeye mpaka tukapata uhuru, wakapata uhuru.
Alikuwa kinara wa ukombozi Afrika.
Kinara wa ukombozi.
Kitu gani ambacho wewe unakiona kwa zamani na sasa hivi kiko tofauti hapa?
Wote wanafuata nyenendo zake. Tofauti sio kubwa sana ambazo mimi ninazokumbuka, isipokuwa kutokana na uweledi niliokuwa nao mimi, ndio marais wote wanafuata nyenendo zake.
Hebu tuje hapa katika swala zima la nidhamu,
Naam.
maadili. Sasa hivi tumeyaona maadili yamekuwa, mmomonyoko umekuwa mkubwa sana. Hebu niambie kipindi chenu nyie, kuanzia upande wa uongozi na alikuwa anakemea kemea vipi mambo haya, maadili yalikuwaje? Manake bwana, Ukituangalia hapa sasa hivi, huyu kanyoa kijogoo, huyu kafanya hivi, huyu kafanya vile.
Mtu mwenye kipaji mara nyingi huwa watu wanamsikiliza sana. Wanamsikiliza sana, na yeye akiongea kitu inabidi kieleweke kwamba kaongea kitu gani. Kwa hiyo ilibidi watu wamfuate yeye. Alikuwa na sauti ya kukubalika kwa watu, ndio maana watu maadili yakawepo.
Kuna mtu mmoja aliniambia jamaa alikuwa na msimamo sana, akisema kulia kulia, akisema kushoto kushoto.
Alikuwa na msimamo, alikuwa na msimamo mkubwa. Halafu kila anapolala yeye anaiwaza Tanzania tu. Kwa hiyo
Unataka kuniambia sasa hivi hatuiwazi Tanzania?
hii
Au kule kuijaza Tanzania katika zile 100% tumezipunguza?
tumezipunguza kidogo kutokana na ueledi wetu sisi wa kisasa sasa hivi.
Tumezipunguza. Yeah. Sawa. Vijana bwana hawa sidhani kama wao wanamkumbuka Mwalimu Nyerere haswa na wakaishi katika yale ambayo yeye alikuwa ameyaanzisha. Leo nikaona ngoja nisogee hapa tukusanye na vijana wenzangu hawa kina Mrisho hawa waweze kuniambia Mrisho yeye anawaza Yanga tu badala ya kuiwaza Tanzania yake.
Au tu washalemazwa kabisa na uhuru wa Tanzania. Wako Tanzania tuko huru sana. Kwa hiyo wale hawajui uchungu wa hii Tanzania imetokana na vipi.
Ulizaliwa kabla ya uhuru au baada ya uhuru?
Nilizaliwa 60.
Mwaka 60. Ina maana kwamba wewe umekuja kuishi ndani ya uhuru
Ndani ya uhuru na nimeuanzaanza hapo.
na umeuanza. Mambo yalikuwaje pale?
Mambo yalikuwa mazuri. Tumekwenda naye na halafu hapakuwa na shida nyingi kama sasa hivi. Akisema kwa mfano vita ya Uganda ile, alisema jama tutafunga mkanda miezi 18.
Kumbe ilikuwa miaka 18.
Ilizidi kidogo, lakini kwa kweli tulikuwa tuna relax, hatuna shida ya pesa. Alafu alikuwa anang'ang'ania sana viwanda vya nchini vifanye kazi.
Maisha ya kabla ya uhuru labda na maisha baada ya uhuru. Nipate hapa angalau tuone picha, vijana sisi tupate picha mambo yalivyo, manake sasa hivi tunatembea. Unajua unaamka saa 8 za usiku Kinondoni unazurura, watu wanatembea tu. Mrisho uko hapa mpaka saa ngapi?
Si sometime na kesho ujue.
Zamani mambo yalikuwa kuna kukesha.
Zamani kiongozi akisema kitu hamna kutembea, ujue hamna kutembea kweli. Zamani ilikuwa hakuna kutembea kutokana na uongozi ulikuwa na msimamo. Na ukitembea, alafu tulikuwa tunalindwa, jeshi wanatulinda au polisi wanatulinda. Tulikuwa na raha kidogo. Tulikuwa na raha kidogo.
Kwa maana kwamba maisha ya zamani sasa hivi yako tofauti.
Yako tofauti. Yako
Vijana kuna jamani, kuna kijana mwenye swali hapa, amuulize mzee maisha ya zamani. Kuna kijana ana swali hapa.
Swali langu kubwa, nasikia zamani katika huu mji wa Dar es Salaam kama umekuja kuja tu kutafuta maisha unapelekwa Geza Ulole. Sasa sijajua kule ilikuwa ni nini au ilikuwa ni maana tunasikia tu na kama unapelekwa Geza Ulole unakwenda kulima kule. Sasa wengine hatujajua labda ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani kizuri, au labda ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani cha ubaguzi, au labda ilikuwa ni kwa ajili gani. Sasa kwa sisi ambao tumehadisiwa tu tunabaki njia panda. Labda ungetufafanulia kidogo kule Geza Ulole mlikuwa mnakamata.
kweli watu walikamatwa kwenda Geza Ulole, lakini kuwaweka watu wawe sehemu moja.
Geza Ulole ilikuwa ni nini?
Geza Ulole ilikuwa ni mashamba kuliko kuzurura hapa. Ukipelekwa kule unapewa shamba, sehemu ya kuishi mpaka utakapojijengea mwenyewe. Na mpaka sasa hivi watu waliokuwepo Geza Ulole sasa hivi inamaanisha kila mtu ana nafasi yake, shamba lake, nyumba yake nzuri. Sasa hivi ni kuzuri sana.
Kwa maana ya kwamba kipindi hicho sasa, enzi za Mwalimu, tunasema enzi za Mwalimu, si ndio? Enzi za Mwalimu ulikuwa ukitoka kwenu unakuja mjini Dar es Salaam hapa. Kipindi ilikuwa Dar es Salaam, ilikuwa ni Mzizima?
Ni Dar es Salaam.
Ilikuwa Dar es Salaam, si ndio? Wakati mnakuja Dar es Salaam hapo kutafuta maisha, kwa sababu hauna kazi, unachukuliwa unapelekwa Geza Ulole.
Ukionekana unazurura huna kazi yoyote, Unabebwa unapelekwa Geza Ulole. Na kama ukipelekwa kule sio kwamba unakwenda kuteseka, utateseka kwa muda tu. Mimi mpaka dakika hii naamini kwamba kule ilikuwa wanatutafutia fursa zaidi, kwa sababu walikuwa wanatupeleka kwenye mashamba, na waliobaki na mashamba yale mpaka sasa hivi wana mashamba yao, wengine washauza viwanja, wamebakisha kidogo, wanaishi maisha mazuri sana kuliko sisi tulikuwa tumegoma kwenda kule.
Kwa maana kwamba na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu uliogoma.
Niliona Kinondoni tamu.
Wewe ulikimbia.
Mimi nilikimbia, nilijificha.
Ulijificha.
Nilijificha.
Zamani naambiwa ilikuwa ni kwa mujibu wa sheria ni lazima uende JKT. Ilikuwa ni lazima.
Ni lazima kutokana tuwajenge vijana kijeshi. Unafahamu? Tuwajenge vijana kijeshi ili tuwe wakakamavu, mtu yoyote asipate kutuonea. Kwa hiyo ilikuwa kila mimi bwana,
Wewe ulienda? Au na wewe ulikimbia? Kama ya Geza Ulole ulikimbia na wewe ulikimbia.
hiyo haijanikuta mimi.
Hii haikukuta.
Haijanikuta hiyo.
Kuna swali lingine hapa. Niambie.
Hiyo issue ya gereza Ulole kwamba inavyoonyesha kwamba zamani serikali ilikuwa inawajali watu, kwamba baada ya kuona kwamba upo inakusaidia, kwa hiyo inakupa mfumo kama mfumo wa kujiajiri, yani kutengeneza mfumo, unaenda kafanya kazi, yani kama ni gereza, lakini kwamba inakutengenezea mfumo wewe ukishakuwa umeshazoea. Kwa mfano umepewa shamba, umelima, umepata, maana inakuwa la kwako, si ndio?
Upate shamba ujishughulishe. Sasa hivi Geza Ulole ukifika kuna magorofa sasa hivi. Watu wanatamani kwenda kule na wanakwenda kununua viwanja kule.
Sasa ukiangalia kwa sasa hivi kwa jinsi vijana ambavyo tunasafa, yani tunasafa, yani ni kwamba kila kijana akitaka kuelezea mazingira yake unaweza ukakimbia. Kwa nini mfumo kama ulikuwepo, kwa nini serikali sasa hivi isiendeleze kwamba yani tengeneze slogan nyingine ya kutengenezea watu kujiajiri, tofauti na kwamba sasa magereza inakuwa kama ni sehemu za adhabu na mafundisho, sio mafundisho kama ambavyo zamani ilikuwa ni msaada kwa mtu, kwamba inamtoa mtu kutoka kumtoa uvivu, lakini
Geza Ulole ilikuwa sio magereza.
tafsiri ni kwamba sio gereza la mtu kumtesa, ni kumjenga kifikira na kiuchumi pia, kumtengenezea kujiamini na kujitegemea.
Kwa maana kwamba wewe unataka angalau hiyo system kidogo irudi. Hiyo ya kurudishana Geza Ulole.
Ikirudi watakimbia hawa, wameshazoea maisha mjini.
Labda mzee, Nchi yetu ni kubwa eh? Karibu hapa, karibu hapa.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu wanatoka huko kwenye mashamba wanakuja mjini, lakini kwa nafasi zipi? Ndo tunaanza kufukuzana huku kwenye maeneo ya wazi. Umeona?
Enzi ya mwalimu ilikuwaje?
Enzi ya Mwalimu ilikuwa hakuna hii. Ilikuwa watu wanabebwa wanapelekwa sehemu husika waende wakaishi, wanalishwa pale kwa muda mpaka utakapopata mazao. Lakini Mama Samia namuona kama anaelekea huko huko, kwamba mama anafuata haswa nyenendo za Mwalimu.
Nyendo za mwalimu.
Namuona.
Kuna swali lingine? Kuna mtu ana swali?
Katika kipindi cha Mwalimu waliishi vizuri na sengine hawakuishi vizuri. La, kuna kitu kimoja ambacho labda nitamani kumuuliza mzee wangu. Je, tulivyoaminishwa ni kweli au si kweli kwamba kipindi kile cha Mwalimu kwamba katika swala labda la taarifa labda za habari au kumiliki labda swala ya TV au redio kwamba alikuwa nayo yeye tu? Sasa je, katika hilo, ili na sisi vijana tuweze kupata kufahamu vizuri kwamba tuliaminishwa kweli au si kweli, kwa sababu yeye kaishi kipindi cha Nyerere.
Bwana mzee, unamsikia swali lake huyu?
Nimesikia swali lake, lakini hawa wanapenda starehe mapema mapema. Wanataka mitandaoni wanaoviona basi wanataka haraka haraka. Kila jambo lina hatua.
Ni kweli wakati wa mwalimu ilikuwa ukimiliki TV hauruhusiwi, yani yeye peke yake ndo anapaswa kuwa na TV?
Kwanza zilikuwa hazipatikani madukani, utahangaika, hakuna TV.
Moja kati ya kitu ambacho mimi ninakifahamu au nimekisoma ni hizi mambo zimekuja wakati wa mzee Ruksa.
Ewa, Mzee Ruksa ndio ameruhusu, lakini Nyerere Mwalimu alikuwa na mpango mkakati wa kujiendeleza kwanza baadaye ndio mtastarehe. Umeshafahamu?
Sawa.
Na kwa kweli mimi nasema amefanikiwa kutokana na alivyotujenga kipindi kile mpaka sasa hivi. Hii mambo ya TV nini kupata habari kutoka nchi za nje, hii ingekuja tu kwa sababu hii ni nchi.
Na nyie mkiwa vijana wa zamani mlikuwa hamnaona haina maana.
Ilikuwa tunaona ina maana kwa sababu redio ipo, TV ni kuangalia. Hasa hasa sana sana sasa hivi vijana sasa hivi wanaangalia tamthilia nini ndio wanahitaji.
Wanataka ti. Zamani tamthilia mlikuwa nazo nyewe wenyewe kwenye mitaani.
Tunazo wenyewe mitaani huko, ngoma za utamaduni nini.
Sawa. Vijana wengi hapa tulipo hapa, tumesikia swala zima la ujamaa. Hebu tuambie. Jamani, kuna mtu anaweza akatueleza ujamaa vizuri hapa? Sisi vijana?
Jamaa,
Au tumeusoma tu sisi ujamaa?
mimi naweza nikaelezea kidogo.
Unaweza ukaeleza kidogo?
Ujamaa ni mfumo wa kiutawala kwa ujumla ambao msingi wake mkubwa ni umoja, kwamba tufanye pamoja, tuvune pamoja, tule pamoja.
Sawa.
Ndo lengo namba moja la ujamaa.
La ujamaa. Hiyo umetupa maana ya ujamaa. Hebu uliuishi ujamaa? Maanake Mwijage naye kipande.
Ujamaa bwana,
Unajua tunaweza tukata na Mwijage hapo tunamuona mwenzetu, kumbe Mwijage mtu wa kale, old Vaigoji.
mimi sio mwenzako, sio mwenzenu.
Shikamoo.
Marhaba. Kwa sababu mimi
Hivi huyu kinda tu.
maisha mimi sio kinda, kwa sababu maisha ya Nyerere nimeyaishi. Maisha ya Nyerere Mwalimu niliyaishi. Akaja Ruksa mpaka napigiwa kura mimi na akili zangu. Mara ya kwanza kabisa mwenye. Kwa hiyo maisha ya Nyerere mimi niliyaishi.
Bwana, hiki ni Kipaza Sauti Jumatatu mpaka Jumatano 10 kamili mpaka 10:30. Tuko tunamzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kumbuka hizi ni kumbukizi zake, miaka 22 sasa tangu ametutoka hapa duniani. Vijana na mwenzi vipi? Lakini pia wewe unakumbuka nini katika maisha yake? Hapa leo tuko na mzee wetu, mzee ameishi maisha ya Mwalimu Nyerere, ameishi maisha ya ujamaa. Tuko naye hapa, sisi kama vijana tunamuuliza maswali. Leo na mimi nimegeuka kumuinterview mzee hapa, namuuliza maswali tupate kiundani, alafu kipindi kingine pia tutazungumza na vijana wenyewe waniambie wao wamemuishi vipi mzee Mwalimu Nyerere. Mzee, hebu tuendelee hapa katika swala zima la ujamaa hapa.
Ujamaa ilikuwa ni jambo zuri, lakini watu wengi walikuwa hawapendi. Kwa sababu kwanza watu walikuwa kila mmoja anaishi kwenye shamba lake.
Sawa.
Anaishi kwenye shamba lake, anajenga nyumba, anaishi pale.
Yaani hiyo ilikuwa kabla ya ujamaa.
Hiyo kabla
Kabla ya ujamaa kila mtu alikuwa anaishi kwenye shamba lake
akajenga ujamaa, ina maana wote wale wamewasogeza kikao kijiji hiki kimoja.
kimoja. Ilikuwaje mpaka alete ujamaa? Nini kilikutokea hapa katikati?
Hapa mimi nafikiri katika akili yake, ili hata kama akihitaji umoja upate, kwa sababu mtu akikaa pale, mtu akikaa pale, mtu akikaa pale, wakikaa mbalimbali, huwezi ukawajua watu wako vizuri. Umeshafahamu? Halafu sasa tulipokuwa pamoja sasa na mashamba sasa, watu wanalima kwa pamoja, watu wanatoka nyumbani kijamaa, kikundi cha watu wanakwenda kulima. Kama ni shamba la mmoja, wanalima mmoja kwanza, alafu kesho mwingine, kesho mwingine.
Hayo ndio yalikuwa maisha hayo.
Hayo ndio maisha yaliyokuwa.
Na hiyo ndio ilikuwa lengo la ujamaa. Lengo la ujamaa ilikuwa ni kutengeneza umoja katika nchi. Na kipindi hicho mnazungumza lugha ya Kiswahili au kila mtu anazungumza lugha yake?
Lengo ndio hilo. Kiswahili kama mimi nimezaliwa nacho. Hicho ni Kiswahili. Watu kila mmoja ana lugha yake.
Kwa maana kwamba mwaka 60 wakati unazaliwa unakuwa tayari Watanzania wanazungumza Kiswahili.
Kiswahili, nakuta Kiswahili.
Ulishawahi kujiuliza nani alileta hii lugha hapa? Au ilitoka toka wapi?
Hii lugha kwa sababu nimeikuta, sikuweza kuuliza kwa sababu nimeikuta babangu, mamangu, babu yangu wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo ilibidi mimi na mimi niendeleze humo.
Umo umo.
Lakini lugha kila mmoja ana lugha yake.
Lugha kila mmoja na paka anatoka Mwalimu Nyerere pale madarakani, anaingia Mzee Ruksa pale, Mzee Al Hassan Mwinyi. Moment gani unazikumbuka hapa?
Hapa bwana, kwanza
Matukio gani? Yani matukio gani unasema da, hili tukio hili lilikuwa hatari sana hili, sitakaa nilisahau?
wewe unataka hatari au hata mema?
Yoyote yale mzee. Bwana huyu mzee ana vitu vingi, sema anaficha. Hebu mzee tufahamishe bwana.
Mzee Mwinyi, mzee
Wakati anatoka Mwalimu Nyerere anaingia sasa Mzee Mwinyi, Mzee Ruksa hapa. Momenti gani wewe unazikumbuka?
hapa nachokumbuka mimi ni kwamba ndio kama unavyosikia jina lake Mzee Ruksa. Yeye alikuwa kazuia zuia Nyerere, lakini Mzee Ruksa akaja akaruhusu.
Achia.
Ndio ninachokumbuka.
Hapo kwa mkapumua, mkapumua.
Lakini
Kwa Mzee Ruksa kulikuwa na masuala ya kwenda Geza Ulole, hakuna tena.
hamna Geza Ulole wala nini tena hapo.
Hapo ndipo mahali ambapo mkaanza kuvaa kanzu, suruali, fresh nini.
Kama kawaida.
Kwa hiyo kwa maana kwamba huko nyuma mlikuwa mnafunga majani tu.
Majani hatujafunga sisi katika utawala wake Nyerere.
Sawa, hiko ni kitu kizuri. Kitu kibaya kipi unakikumbuka wewe?
Kitu kibaya labda nizungumzie katikati ya Mwalimu Nyerere na Mwinyi. Hakuna kitu kibaya. Kitu kibaya haswa hakuna, isipokuwa tu watu wanasema sijui TV alikuwa kajifungia nazo ndani, anazungumza, anaongea na TV, anaangalia TV asubuhi. Mimi sina uhakika sana. Ajifanya mtabiri. Mimi sina uhakika na hilo, isipokuwa tu ndio nilichokuwa nakumbuka watu wanazungumza.
Sawa. Hotuba gani ya Mwalimu Nyerere wewe unaikumbuka?
Ni hotuba ambayo ya vita ya Idi Amin. Kupiga tutampiga,
Nia ya kumpiga tunayo.
nia ya kumpiga tunayo, kumpiga tunazo, na sababu za kumpiga tunazo.
Nguvu za kumpiga tunazo.
Basi akisema huyo mtu watu wana relax. Rais akisema tu watu wana relax, wanajua sasa kweli tutampiga kweli, kwa sababu alikuwa na msimamo huo.
Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi? Vita ya Idi Amin.
Vita mwisho wa Oktoba 78 ndio vita ile imeanza. Oktoba 78. Yule ndio alianza fujo fujo. Kwa hiyo ndio nachokumbuka tu Oktoba
Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ulishiriki kwenye vita?
Kwa hiyo vita watu walichukuliwa.
Wale waliochukuliwa katika wale vijana waliochukuliwa kwenda mstari wa mbele.
Mimi nilikuwa bado mdogo.
Au ulikimbia?
Nilikuwa bado sina nguvu, lakini watu wamebebwa.
Katika familia yako yuko ambaye alibebwa akaenda kupigana vita?
Kakangu alichukuliwa na alipelekwa jeshini moja kwa moja. Akawa kambi ya Songea. Kwa hiyo alikwenda vitani huko, aliporudi karudi Songea, aliporudi kastaafu.
Vijana sasa hivi hapa wengi hawajawahi kuona maisha ya vita. Hebu kidogo tukienda kumalizia kipindi chetu hiki.
Hawa tena wana hatari sana, kwa sababu wakisikia bomu wanakimbilia huko huko. Ilikuwa bomu la kulipuka ubalozi wa Marekani pale, baada ya watu kukimbia wao wanakimbilia. Ni kwamba ni washamba, hawajui chochote, hawajui vita wala nini. Kutokana
Vita iko, yani hebu tuambie mazingira ya vita yakoje? Maisha ambayo mlikuwa mnaishi kwa wakati Tanzania kule watu wameenda kupigana vita. Hebu tuambie kidogo tupate experience na sisi hapa.
na uongozi jinsi unavyozungumza, tulikuwa tuna relax tu kwamba hatuna shaka, tunaona sawa, hamna shaka, kwa sababu jeshi lipo na mkubwa akishasema tutampiga, sababu tunazo na nguvu tunayo.
Ninyi mnaona sawa? Nia tunayo na nguvu tunayo.
Kwa hiyo si tukawa
Maisha yalikuwa magumu kidogo, maisha yalikuwa kawaida.
alitangaza miezi 18 kufunga mkanda, miezi 18.
Ya kufunga mkanda. Na hiyo pale ile kauli ya kufunga mkanda. Mimi nataka kuifahamu hii kauli ya kuifunga mkanda. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kimepungua, kitu gani kilikuwa kinapatikana kwa urahisi, kitu gani kinapatikana kwa ugumu?
Ni vitu vingi tu vilipungua kutokana na uzalishaji ukawa hakuna tena. Watu walikuwa wanazalisha lakini kidogo kidogo. Kwa hiyo kufunga mkanda inamaanisha kwamba hatuta enjoy vitu vingi sana. Pesa itakuwa ngumu, kila kitu kitakuwa kigumu.
Wakati tunakwenda kumalizia kipindi chetu hiki cha Kipaza Sauti leo, kumbukizi za Mwalimu Nyerere, Ukiwa wewe ndo kiongozi wetu sasa hapa. Maana leo tumebahatika tukukutana na wewe mzee. Kitu gani unatamani kirudi sasa kilikuwa kinafanyika enzi hizo, sasa hivi hakifanyiki, na huenda kikifanyika kitaleta manufaa katika jamii yetu ya sasa?
Viwanda vijengwe kwa wingi. Kuna viwanda vimefungiwa, inabidi vifuliwe vile viwanda ili vijengwe.
Wakina General Tyre wale,
General Tyre, Kiltex, Sungura Tex, hawa nini, hawa Urafiki, kila kitu. Na zamani ilikuwa kila kampuni ilikuwa na bendi ya muziki, ilikuwa na mpira. Kila kampuni unavyoona.
Wakina Vijana Jazi, Jua Tajazi.
Urafiki Jazi, ajui.
Mrisho haelewi hapo.
Yaani hapo ilikuwa kila
Muziki gani ambao unaukumbuka enzi hizo?
sizingatii sana muziki.
Baba. Wewe ulikuwa unaenda DDC pale Kariakoo?
Sizingatii sana. Alikuwa bado nilikuwa naenda DDC Magomeni.
Magomeni.
Lakini napita tu, lakini mambo ya muziki sina.
Alikuwa mwingi huyu.
Alikuwa mwingi wa?
Mjanja wa zamani. Kwa hiyo unajua unamaanisha nini? Mwingi anaujua mji.
Hata uongozi wa juu wawe wanamuenzi rais, wawe wanamuenzi Mwalimu kutokana na nyenendo alivyoipeleka hii nchi. Kwa hiyo naomba wamuenzi yeye.
Sawa. Na kwa vijana ambao sasa hivi wanakutana na historia hizi za Mwalimu Nyerere.
Hawa vijana inabidi wafuate nyendo tu za wakubwa zao, wasitunge mambo yao vichwani, wafuate nyendo za wakubwa zao, kwa sababu sisi tumelelewa na uhuru, na uhuru wenyewe wamekuja kuukuta. Sasa wao wakiwa vichwa juu, ina maana uhuru utapotea. Inabidi wawe wafuate sisi tunavyokwenda, kwa sababu sisi uhuru tunaujua. Wao sasa wakiwa akili zao hazifanyi kazi sawa sawa, uhuru utakuwa hakuna. Kwa hiyo inabidi waangalie sana.
Bwana mzee, mimi nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Asante kwa kujumuika na sisi hapa.
Asante, asante.
Tunaweza pia tukakupa ruksa alafu vijana tukabakia hapa kuendelea kufanya jambo.
Vijana endeleeni, uende bananishe,
Tunataka niwabananishe vijana. Ulioyazungumza hapa na wauliza hapa hapa vijana.
waulize.
Kama
Sababu macho yao yalikuwa kwangu, waulize hawa vijana, kwa sababu vichwa vyao maji, vichwa maji hawa.
niwaulize.
Hawa vichwa maji hawa. Utamfundisha hivi atakwambia wewe mtandao ulisema hivi.
Hivi zamani vijana walikuwa wanatoboa sikio, wanatoka masikio.
Hakuna vitu kama hivyo. Mitandao yao
Wanavaa suruali huku kata kei.
hakuna kushusha suruali.
Na wanawake walikuwa wanavaa suruali za kubanabana zile.
Hakuna, yani huwezi kuona mwili wa mwanamke.
Mambo hayo yalikuwa hakuna kabisa.
Kabisa kabisa.
Sasa imekuwaje vijana wa sasa hivi?
Ilikuwa vijana sasa hivi mitandao ndio hizi TV ambazo zimeingia kwa wingi Nyerere.
Basi tuziondoe TV, tuondoe TV.
Hizi TV zisiondolewe isipokuwa wewe angalifu.
Bwana, sisi naomba tumruhusu mzee aweze kwenda na shughuli zake, kwa sababu tumemkamata tu kidogo hapa, alafu vijana tuendelee kubaki hapa tumjadili Mwalimu Nyerere. Hiki ni kipindi cha Kipaza Sauti, Jumatatu mpaka Jumatano, 10 kamili mpaka 10:30. Mimi naitwa Junior Msongo. Asante kwa Freddy Sike pia, kwa sababu na yeye anaendelea kusimamia swala hili hapa. Unaweza ukatupata kupitia YouTube channel ya Kipaza Sauti. Pita pale YouTube, andika Kipaza Sauti, alafu subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele, utakuwa wa kwanza kabisa kupata vipindi vyetu. Lakini pia Play Store na App Store tunapatikana kama Star TV On. Pale tunapatikana for free kabisa.